Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitaka kujua social media ni ulevi, angalia hata madreva wanaweza kuhatarisha maisha yao. Wanapeleka gari huku wanachati na huku wanasikia sauti na huku wameshikilia simu wazungumza. Ukiwauliza hukuambia wanachunga nyakati, hawataki kupoteza wakati. Wewe wajipeleka katika hatari kwa kuwa hutaki kupoteza wakati na nafsi yako huizingatii. Angalia nafsi yako kwanza, lakini ule ulevi umefanya usahau nafsi yako, ukumbuke wakati. Ndio pale utapata magari afanya maaccident, mahonda afanya maaccident. Ukiwauliza akwambia alikuwa kichati. Huo ni ulevi. Angalia nafsi yako, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Ni mtu uwe na utu wa kujua ya kwamba hiki chombo kimeletwa ili kikupoteze wewe utoke katika malengo. Wangapi leo hawasomi Qur'ani? Majumbani leo mapenzi hakuna, mke kwa kivyake, mume uko kivyake, watoto kwa kivyao, kila mmoja kwa nyumba. Zamani afadhali zile landline zamani zilikuwa zikipigwa tukiitana, njoo sikia, njoo sikia, lakini leo kila mmoja na yake, hakuna anayemjua mwenzake anazungumza nini, hakuna anayemjua mwenzake anafanya nini. Hivi vyombo jamaa, tutahadhari navyo, tutahadhari navyo. Ni vyombo vimeletwa kutupoteza na tumeingia katika mtego wenyewe, kuambia tumeingia katika mfumo, tumepotea, tumekuwa mpaka viwiliwili vyetu hatuvithamini, twavithamini vyombo kama hivi, eti wachunga wakati. Jichunge sana kabla hujaingia katika madhara na kwa vyombo hivi ambavyo kwamba vilivyoletwa vyenye kutupa madhara kwa kila aina ya afya na ya kidunia na ya akhera. Mwenyezi Mungu atutie ufahamu tuweze kujua maovu ya hivi vyombo, japokuwa mema yapo, mema yapo chungu nzima. Leo imekuwa sahali mtu kusoma kupitia hivi vyombo, leo imekuwa ni sahali mtu kuwasiliana na mtu kupitia hivi vyombo, lakini wa ithmuha akbaru min naf'iha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuanze.